Nawashukuru sana, na hii ni special, nawashukuru sana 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 kijana Sammy Boy, Sami wa mwingine, nawashukuru sana kwa kuwa na mimi kifo cha ghafla, maana sina rekodi yote kwamba alikuwa anagonjeka, sina rekodi hiyo, alikuwa tu Wilson Ochieng. Vile mmesikia Dennis alizaliwa, vile mmesikia hivyo, alikuwa mtoto mwenye discipline, yani alikuwa na heshima, alikuwa na heshima, na mimi nikemweka katika hali hiyo ya kuenda kuheshimu na ukue na hiyo heshima kwa watu wakubwa. Haleluya. Dennis vile umesikia, alianza masomo yake, alianza hapa shule ya Nyiko, akaenda shule ya Nyamninia, baadaye akaenda Kirinyaga University kufanya kosi yake. Yeye Dennis wakati anakuwa alikuwa na bidii, alikuwa na bidii sana katika masomo. Na mimi kitu nyumbani nilikuwa namfanyia ni kumuhimiza. Ndio maana hata walimu ambao wanamjua alikuwa anataka tu awe grade ya wapi? Ya juu. Ndio ilifanya yeye aende mpaka university. Lakini mimi kama baba yake nimesikitika sana kupoteza Dennis kwa hiyo umri mdogo huyo. Hiyo umri mdogo sana kupoteza mtoto, maana alifanya bidii asome, lakini baada ya kusoma kufanya sasa kupata uzuri ama kuona uzuri ya hiyo bidii yake, maana angekaa zaidi ya hiyo mwaka angeona faida ya masomo yake na hiyo bidii, tuseme matunda. Haleluya. Dennis alikuwa mtoto, hakuwa anachokosa watoto, alikuwa mtulivu, alikuwa anapenda kukaa na kufanya vitu vyake polepole. Hata ukimkasirisha hakuwa anakasirika, hakuwa ana hasira ati kwamba alikuwa ananyamaza tu. Na sasa mimi lazima nikubaliane na hali ya vile iko kwamba siko na Dennis. Dennis alikuwa mtoto wangu wa vijana wa pekee peke yake. Hao wengine hao wa nyuma ni wa kike. Sasa mimi hapa nataka kuwashukuru marafiki wote wa Dennis, sana sana wale ambao wametoka Nairobi kusoma na yeye tangu apoteze uhai wake huko Mombasa mpaka siku ya leo. Na washukuru sana. Na hii ni special, na washukuru sana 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 kijana Sammy Boy, Sami wa mwingine, na washukuru sana kwa kuwa na mimi na kuwa na kushikilia Dennis. Ile kitu ningetaka ningeomba tu, ningeomba kwamba kwa vile mimi muwe tu mnanitembelea pia, kwa sababu Dennis kwa rafiki yenu, kuwa naye. Sasa mimi nimewakaribisha baada ya mazishi ya siku ya leo, baadaye mkipata nafasi bora tu mnanipigia simu huko, nimekuja kutembelea baba ya Dennis. Ha? Isiwe mwisho kabisa.
Ya siku ya leo kwamba tumeagana pana. Mimi sina mengi ya kusema. Dennis nilikuwa nampenda sana. Alikuwa namuona katika hali yake masomo, alikuwa ameweka grade nyingine juu sana. Ndio maana amefika, alienda pale amefika. Lakini mimi kama mzazi nimesikitika sana kwa kifo cha ghafla. Maana sina rekodi yote kwamba alikuwa anagonjeka. Sina rekodi hiyo. Alikuwa tu namsikia yeye yuko mzima, anafanya vitu vyake na marafiki zake pale alikuwa huko. Sina mengi ya kusema isipokuwa lazima nikubaliane kwamba saa hii sina Dennis Bright, Dennis Deno Bright. Siku ya leo ni siku ya mwisho ya kuagana na yeye. Hayo ndio ambayo naweza kusema kama mzazi ya Deno. Asanteni.
Asante baba pamoja na mama. Ni kama ambao tumefikia kikomo, kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Oh, manyi ng'eyo to koro medie gimoro mikawo ka. Koro in gi type adi?